Watumishi wa afya wameaswa kutekeleza majukumu yao ya kutibu na kutoa huduma mbalimbali za kiafya na kuacha tabia za wizi wa vifaa, dawa na tamaa katika maeneo yao ya kazi.
Habari hizi za wizi wizi zimekuwa ni nyingi. Wizi wa dawa, wizi wa vifaa, yani kifaa kinapotea tu ghafla. Microscope inaondoka, sijui ultrasound inaondoka, haiwezi kujibeba mle ndani, lazima kuna watu wamechukua. Itajibeba ijinyanyue ndani. Wale wananchi walimkamata mtu anaiba dawa, hivyo angekumwagia mafuta ya petroli kwa kuchoma. Kwa nini mnajihatarishia maisha? Mbona tunakuwa na tamaa?
Wakati akieleza hayo, katibu tawala mkoa wa Songwe Mheshimiwa Happiness Seneda amesema kuwa wamebaini juu ya mtandao wa watu wanaofanya matukio hayo ya wizi, ila tayari wamefikiria mbinu mbadala ambayo itakuwa mwarobaini wa tatizo hilo.
Kwa hiyo hapa ninachofahamu mimi, iko network kubwa ambayo tunaendelea kuifanyia kazi ya kufahamu network hii ikoje ya wizi wa dawa na vifaa tiba katika maeneo yetu. Lakini kwa ushauri tulishaendelea kushauri na tutaendelea kuwashauri mkurugenzi kwenye maeneo yale ya vituo vikubwa vikubwa, ni muhimu sana kuweka kamera hata chache tu kwenye maeneo ambayo ni strategic, yanatusaidia. Kamera imesaidia sana kumkamata mtu aliyeiba pale hospitali ya mkoa. Amekamatwa kwa sababu alionekana kwenye kamera. Sasa huku kwenye maeneo mengine hajulikani kama yupo au hayupo, kamera haipo, hatuwezi kumjua.
Aidha, Mheshimiwa Happiness amewaasa watoa huduma za afya kuzingatia vyema taratibu za utumiaji wa dawa na kutoleta janja janja katika masuala ya dawa na vifaa tiba, sambamba na kutoathiriwa na utumizi wa mitandao ya kijamii wawapo kazini.
Kuna utaratibu mzuri wa kutunza dawa, lakini hamuutunzi, haumufuati ule utaratibu kwa sababu mna habari zenu. Nimekaa hapa kwenye eneo hilo kwa sababu kwa kweli kumekuwa kuna changamoto sana ya kusimamia dawa pamoja na vifaa tiba kwenye maeneo yetu. Kikaa kazini pale, basi tufanye kazi, tuache kuchat. Kuna wengine wamekaa pale, yuko Instagram muda wote. Amekuja kazini pale physically ndio yuko pale, lakini muda wote yuko Instagram, Facebook. Muda wote anabadilisha tu engo ya kupiga selfie. Kisha hivi anapigia akiwa hivi, muda mwingine anapiga akiwa hivi, basi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunafanya kazi kwa uadilifu, lakini tusichezee chezee muda wa mwajiri kuhakikisha kwamba output iliyoko inatakiwa haiwezi kupatikana na ipatikane kwa uhakika.
Hata hivyo, watumishi wametakiwa kuzingatia mambo yote muhimu katika ufanyaji kazi, kwani kushindwa kufanya hivyo kutapelekewa kuondolewa kazini.
Tunaendelea kuwakumbusha watumishi, wewe umeajiriwa juzi, hatuwezi kukufukuza kazi sasa hivi, lakini wako ambao kwa kweli tutafikia mahala ya kuwaondoa kabisa. Wengine wana timu ya kuiba hela kwenye mfumo. Sasa na yenyewe ni network. Tunaendelea kuifuatilia kwa yoyote ambaye atakuwa anafahamu taarifa zozote zile anazo kwenye hii network ya huo wizi, basi mtatusaidia.
Kumbuka kuwa hii ni Alama Online TV, lakini bado una nafasi ya kutuachia maoni yako juu ya taarifa kadha wa kadha ambazo tumekuwa tukiziandika katika mitandao yote ya kijamii ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Mwandaaji wa taarifa hii ni Tenya Brown, huku mwandaaji na mzalishaji ni mimi Sifali kwenye mitandao yote ya kijamii. Uwe na wakati mwema.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.